Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limeonyesha kutokuridhishwa na nyongeza ya kima cha mshahara ambacho awali kilitangazwa kuongezwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Rais wa shirikisho hilo Tumaini Nyamhokya amewaambia waandishi wa habari kuwa wameshangazwa na kinachoendelea hivi sasa.
Tumezungumza na tumeonesha ni kwa kiwango gani watumishi na sisi viongozi wao hatujaridhika na namna nyongeza ya mshahara ilivyo, utaratibu wa nyongeza ya mshahara ulivyofanyika. Kwa hiyo tumewakabidhi wenzetu wa serikali na sisi tuko hapa Dodoma tunaendelea na mchakato wa majadiliano. Kwa leo tumefikia hatua ya kuwaonesha ni kitu gani ambacho hatukukitegemea. Tulitarajia hiyo nyongeza aliyoitaja Mheshimiwa Rais ya asilimia 23.3. Tulitarajia kwa namna moja au nyingine itawagusa watumishi wenye vima vyote vya mshahara kwa kiwango kilichozoeleka. Lakini kwa bahati mbaya kiwango kimekuwa cha chini ambacho kiukweli kimewaumiza sana wafanyakazi wa nchi hii. Nyongeza huwa inayotajwa huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini, then kadri mshahara inavyopanda nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huko hata sisi hatuelewi ni kitu gani. Tumebaki kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma, kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo, ilikuwepo miaka ya nyuma, hivi karibuni ndio ilisimama, na ni muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kama 6 kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo hatukuwa tumeitarajia.
Awali msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa akizungumzia nyongeza ya mshahara amesema viongozi wa TUCTA waliomba muda ili kulijadili hilo.
Viongozi hawa wa TUCTA wameomba waende wakajadiliane na wao kwanza, wakishamaliza majadiliano yao watakuja tutazungumza. Sasa baada ya hapo ndipo tutawaambia sasa kilichojiri kwenye mazungumzo ni nini na uamuzi wa serikali.
Katika sherehe za wafanyakazi maarufu Mei Mosi mwaka huu, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema kuwa aliagiza jambo liwepo pasi na kutaja ni kwa kiwango gani.
Kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia, hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo. Mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.